Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, leo hii tena ningependa kushirikiana na wewe katika kulisoma na kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 kuanzia ile aya ya kwanza mpaka aya 6. Kuna watu wengi wamekuwa wakifikiri kwa fikra zao mbovu na kwa upumbavu wao wakisema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Kutokana na matendo na maasi yanayotendeka duniani, watu wamesahau na wengine wakijikuta wakisema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Wanaosema hivyo wanajidanganya. Wanaosema Mungu hayupo wanajidanganya. Wanajidanganya na wanamkosea Mungu. Mwenyezi Mungu yupo na siku ipo ambayo hawa wanaosema hayupo watajua kuwa yupo. Katika kitabu hiki cha Zaburi 14 kuanzia aya kwanza mpaka aya 6, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawamwiti Bwana? Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Hapa wewe kama Mkristo au mwanadamu usifikiri kwamba katika kitabu hiki anazungumzia wale kabisa wanaonena kwa kinywa chao kwamba Mungu hayupo. Inamaanisha kama unatenda maovu, kama unatenda dhambi, kama unafanya machukizo, inamaanisha na wewe unashikamana na hao wanaosema Mungu hayupo. Kama unaamini kwamba Mungu yupo, ni lazima uwe na hofu yake. Lazima uzishike na kuzitii amri zake. Lazima utende matendo mema. Kama hautendi mema, kama haushiki amri zake, na wewe unafungamana na hao wanaosema kwamba Mungu hayupo. Badilika. Kama na wewe ulikuwa unasema Mungu hayupo, badilika. Shika amri zake. Ishi kwa uadilifu, ishi kwa unyoofu. Tenda mema. Kwa sababu kama unaamini kwamba Mungu yupo afu hutendi mema, ni sazibu. Ili uzilimba Mungu yupo, lazima uzishike na kuziishi amri zake. Hakuna njia nyingine tofauti na hiyo ya kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu, akupatie neema, ili usiwe kama hao wasioamini kwamba Mungu yupo. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu, lakini pia na kuomba soma Biblia. Biblia ndio silaha yetu wa Kristo. Hakuna silaha nyingine tofauti na Biblia. Usikimbilie kwa hawa watu wanaofanya miujiza pabila kumhusisha Mwenyezi Mungu. Soma Biblia, tubu dhambi zako, muombe Mungu atakujibu. Nakutakia siku njema na tafakari njema.